Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara sana, tabia ya kustajabisha ambayo si tabia nzuri. Ushaifika mahali ambapo unapatana na watu ambao mara nyingi wana tabia hii, wanapenda create problem, wanaleta shida ili wasuluhishe the same problem ambayo ameileta, alafu apongezwe. Na kando na kupongezwa, wengine wanafanya hivyo ili wakishasuluhisha walipwe. Kuna kisa kimoja cha jamaa mmoja ambaye kazi yake alikuwa anaenda kwenye parking ya magari. Akiingia pale anaangalia gari fulani, anachagua gari moja tu, labda anaangalia nani ametoka ndani, anakaa mtu anaona huyu anakaa mtu anajiweza kidogo, atanilipa vizuri, ama ni mama ambaye atashindwa kubadilisha taa ya gari, of course tairi ya gari. Kwa hivyo kile ambacho anafanya pale, ama ukipenda gurudumu, anaenda ana polepole tu kama watu wameshaenda, anatoa pressure kwa gurudumu la gari polepole, pressure inaisha. Kwa hivyo mwenyewe akitokea kule anataka kwenda, anapata pressure imeisha. Alafu jamaa anajipata anapita pale. Akipita pale anamuuliza haya, oh, pole sana, wacha nikusaidie. Anaona juu huyu ni mama, anaona juu mama labda hajui kuchange. Kuna wale ambao wanajua ama hawezi, labda atafurahia akisaidiwa. Jamaa anamsaidia, anabadilisha, anaweka ile spare wheel pale. Akishaweka anajua automatically atalipa. Anajifanya no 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 no, nimekusaidia tu. Anamwambia hapana, shika, insist. Anachukua, anaweka pesa. Na hivyo ndio anafanya kupata riziki yake ya kila siku. Yaani ni tabia gani? Unaletea watu tatizo ndio wewe uwe suluhisho. Unafika mahali unaleta tatizo kwa ploti, unataka watu wakosane, wamama wawili wakosane, wababa wawili wakosane, majirani wakosane, ili wewe uje kama mtu wa kuleta suluhisho. Kumbe tatizo ni wewe. Unaenda pale unakosanisha wandugu ambao wanapendana, alafu unajifanya wewe ndio unasuluhisha. Tabia gani hii? Huo si ushetani? Wagonganisha makanisa mawili, alafu unajifanya wewe ndio unaleta suluhu. Tabia gani hiyo? Si ni ushetani? Ishindwe mfululizo. Hata kama ni pato la kila siku apata. Kama huyu ndugu siku moja alienda kutoa pressure kwa gari moja, kumbe gari lenyewe lilikuwa na wenyewe wako ndani, liko na tint, kwa hivyo akadhani wametoka, kumbe wako ndani. Kilichompata, maana bahati mbaya gari lenyewe lilikuwa na wakora wezi walikuwa ndani, nakwambia alijua hajui. Kwa hivyo please, ni tabia mbaya, tabia mbaya. Kama wewe ni mmoja wao, kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara kabisa, achana nayo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii Victor Mandala. Subscribe pale. Kama uko kwenye radio tafuta Victor Mandala Vijimambo, alafu chini ya video hiyo utapata neno subscribe, click. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu make sure umeclick notification bell ambayo iko hapa kando kwa kengele hivi, ukiclick utakuwa notified kila wakati tunapo upload kwenye YouTube. God bless you. Kwenye Vijimambo, tabia chwara zaidi. Chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umeclick your subscribe, alafu inakuwa vema zaidi, maana unapo click hivyo itasaidia kwamba utatumiwa kwa YouTube, utatumiwa pale kwa Gmail account yako, utatumiwa link tunapo upload every other time.
Ni chaguo lako kwenye wimbo wa siku.
Kwa hivyo Mungu akutende wema. Chini hapa click subscribe, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu kando hivi kuna kalama ka kengele, just click, inaitwa notification bell, click, itakuwa vema zaidi. I love you all. Subscribe na and share, like kwa raha zako. Shalom.